Mbezi Online TV bado tuko hapa maeneo ya Toangoma kupelekea msiba aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Tupo tukiendelea kuongea na wandugu jamaa na marafiki pamoja na wasanii waliokuja kumwenzi siku yake ya mwisho. Lakini hapa katika pitapita zangu pia nimekutana na kaka Dully Sykes. Yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Kaka pole sana.
Shukran, pole na wewe pia.
Asante. Kaka, tumeona leo tumekuja hapa kuienzi siku yake ya mwisho ya msanii ambaye alikuwa amefanya vizuri katika tasnia hii ya Bongo Flava. Labda katika kumzungumzia, unamzungumziaje Maunda Zorro ambaye kwa sasa ni marehemu?
Maunda ni mdogo wetu, dada yetu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa kwenye tasnia pamoja na sisi. Lakini pia Maunda ni kama jamaa sana, kwa sababu kama ndugu, kwa sababu wazee wetu walikuwa pamoja kitambo, kipindi wako vijana, na mpaka baba yangu amepoteza maisha, lakini ni mdogo wangu. Yes.
Tumeona ndio leo hii imeelekea safari yake na msiba huu umeweza kuwashtua wengi kwa sababu ni kitu ambacho ni msiba, ni safari ya wote ambayo haina mmoja, lakini hili limekuwa kidogo limewashtua watu kwa sababu imetokea kitu kwamba mtu hakuumwa, imetokea. Labda hili una lipi la kulizungumzia kujamii inayotuzunguka kwamba una kipi cha kuizungumzia kupitia msiba huu, ama funzo gani, au tunatakiwa tujiandae vipi katika safari zetu za mwisho?
Kifo ina fumbo kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Leo yeye, kesho wewe, kesho kutwa mimi, siku yoyote ataondoka mtu yoyote. Kwa hiyo kila mtu ataondoka na vile Mungu alivyompangia. Yeye alipangiwa na Mwenyezi Mungu aondoke kwa ajali, basi ameenda kwa ajali.
Labda kwa neno la mwisho kwa familia nzima, una lipi la kuongea kwa familia Maunda Zorro, kuanzia babake, mumewe pamoja na watoto, au kwa watu wote ambao msiba huu umewakuta?
Inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu, na pia namwombea marehemu, Mungu ampokee, ampe pumziko.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, tumeweza kuzungumza hapa na kaka Abdul Saksi, na pia umeweza kumsikia akiongea na akitoa pole na lambilambi kwa familia nzima ambao msiba huu umeweza kuwapata. Lakini bado tunaendelea kuchukua matukio mbalimbali kuhusiana na msiba huu ambao umetokea hapa. Tuko maeneo ya Toangoma na muda huu ndio tunaelekea mapumzisho yake mema msanii huyu wa Bongo Flava Maunda Zorro, na leo tutampumzisha hapa. Kwa hiyo endelea kupata matukio mbalimbali kupitia Mbezi Online TV, kipindi Fahamu Zaidi. Anti Zuu na kuletea matukio yote. Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tunakuletea matukio ambayo tuko hapa Toangoma kupelekea safari yake ya mwisho msanii huyu wa Bongo Flava Maunda Zorro. Niko hapa na kaka Chazi Baba. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaykum salam.
Pole sana na msiba.
Nashukuru sana.
Tukizungumzia Maunda Zorro, alikuwa ni msanii wa Bongo Flava na aliweza kufanya kazi na watu wengi kwenye tasnia hii. Labda kwa wewe upande wako unamzungumziaje Maunda Zorro?
Mimi naweza kusema Maunda Zorro alikuwa rafiki wa kila mtu. Ukiachilia mambo ya sanaa, kuna mwingine anafanya sanaa lakini anakuwa mtu wa kujikweza kweza, lakini kwa Maunda amekuwa ni mtu ambaye anajichanganya. Mimi Maunda Zorro alikuwa rafiki yangu miaka mingi sana. Kwa maana ni mtu ambaye mtu wa watu, kikubwa kwamba tupata pigo kubwa sana, bado ameacha alama kubwa katika sanaa. Muziki ulikuwa bado anamhitaji, lakini kazi ya Mungu mwisho wa siku hainaga makosa. Tunasema tunamwachia kila kitu Mwenyezi Mungu, ndio kila kitu.
Tumeona msiba huu umeweza kutugusa wengi. Kwa kila binadamu hataonja umauti, lakini kila mtu ana namna yake ya kuondoka. Na msiba huu umetokea kiwengi, umewagusa kwa sababu imekuwa ni ghafla na safari yake imeweza kufika mwisho. Labda kwa hili una wito gani ama una neno gani la kuiongelea jamii kiujumla?
Kwanza tunatakiwa kumrudia Mungu kwa matendo yetu ambayo tunaishi kila siku, kwamba sababu kifo ni kitu cha mara moja, yani ni pap umeondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri tumrudie Mungu sana, tusali sana, tuombe sana kwa ajili yetu, kwa sababu unaona kama hivi Maunda mauti tumemkuta ghafla tu. Ni ajali ya gari, tulikuwa naye sehemu ana enjoy, lakini mwisho wa siku mauti umemkuta ghafla. Kumrudia Mwenyezi Mungu.
Labda kwa kumalizia, una lipi la kuiambia familia nzima ya Maunda Zorro?
Mimi kwanza nawapa pole, lakini pia nasema kwamba wazidi kumwombea. Kazi ya Mungu haina makosa. Msiba huu ni mkubwa sana, ukiacha kwamba Maunda ameacha watoto wadogo sana, basi Mungu akawajaze nguvu waweze kuwalea wale watoto vizuri, wasiwachoke, wasiwatenge, walee vizuri kama alivyokuwa mama yao. Mwisho wa siku Mungu atawalipa fadhila.
Asante, tunaendelea kukupa matokeo mbalimbali ya msiba huu wa Maunda Zorro, na leo tuko katika safari yake ya mwisho kuweza kumpumzisha. Niko hapa nitaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamekuja kumuenzi safari hii ya mwisho ya kumpelekea kumpumzisha Maunda Zorro. Lakini pia kwa pembeni hapa pia namuona dada, niko naye hapa Aisha Buheti. Asalamu alaikum dada.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema kabisa, pole na msiba.
Pole na wewe pia.
Asante. Dada Aisha, tumekuja hapa leo katika kuienzi safari ya mwisho ya Maunda Zorro ambaye alikuwa ni msanii wa Bongo Flava. Labda hili kuna lipi la kulizungumzia au kumzungumzia marehemu Maunda Zorro kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu?
Mi Maunda nilipata bahati ya kuishi nao Mikocheni, kipindi hicho yuko yeye na Banana. Ni mtu unajua tena Waswahili wanakuambia ukishafariki huwezi ongelewa vibaya, lakini alikuwa ni mtu poa, ingawa sikuwa na mazoea naye sana, lakini kwa kipindi kile nilivyokuwa namuona tu pale hakuwa na tatizo, to be honest. Yeah.
Tupo tuna binadamu kwa sababu wote, hakuna binadamu ambaye hatakuwa haonji safari yake ya mwisho. Kila binadamu ataonja umauti, lakini pia tumeweka binadamu tuna ile dhana za kuchukiana, kuwekeana visasi ama kuzungumziana vibaya. Wengi tumeona vibaya, tukiachana na tasnia ya wanamuziki ama wasanii, lakini kiujumla watu wote kiujumla tuna tabia ile ya kuwekeana visasi. Labda hii wewe unaiongeleaje au una lipi la kuiambia jamii?
Unajua tunakuwa katika makuzi tofauti, alafu huwezi kumzuia mtu kuishi vile anavyotaka. Unaweza ukasema let me be with the, nani niwe na clean heart, alafu mwenzio hana huo moyo. Kwa hiyo huwezi mlazimisha mtu lazima awe na moyo mweupe awe na nia njema. Ile kitu ni maamuzi yako mwenyewe. Ukiamua kuishi na watu vizuri, ishi nao. Kama ndio umeamua kujitenga basi. Lakini siwezi kusema eti leo mimi namshauri mtu, hakuna mtu ambaye ajui kwamba tunatakiwa tuishi vipi. Kwa hiyo for me, yani naona tu niangalie rabi nafsi yangu. Umenielewa eh? Yeah, hivyo.
Sawa. Kwa kuongezea pia una lipi la kuiambia familia kuhusiana na msiba huu, familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Cha kwanza ni kuwapa pole, na kikubwa ni Watanzania wote kwa ujumla tuombe, sababu Maunda ameacha watoto, ameacha baba, ameacha ndugu, wanahitaji faraja, wanahitaji dua zetu. Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu. Ni kipindi kigumu sana. Nimekaa hapa naangalia watoto wa Maunda na najikuta naambia Mwenyezi Mungu, yaani katika kitu na mimi natamani ni mimi siku nife watoto wangu wabaki. Sitamani watoto watangulie mimi nibaki, ingawa siwezi kumpangia Mungu, lakini ni kitu kizito ambacho najua sitoweza kukihimili. Kwa hiyo ni pole na dua ndio kitu cha muhimu.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kipindi Fahamu Zaidi. Bado tunaendelea kukupa matukio mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini bado hapa tunaangalia watu muziki wa dansi. Luiza Mbutu naye amehudhuria kwenye msiba huu. Dada, asalamu alaikum.
Salama kwema.
Asalamu alaikum.
Salam.
Pole sana na msiba.
Asante.
Tumekuja leo katika kuienzi safari yake ya mwisho Maunda Zorro, lakini Maunda Zorro alikuwa ni mwanamuziki ambayo jamii ilikuwa namfahamu. Je, hili kumzungumzia Maunda Zorro unamzungumziaje?
Alikuwa ni mwanamuziki ambaye yuko very much talented. Sio tu kwamba kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya wanamuziki, hapana, ila ni kwa sababu kwamba yeye mwenyewe pia tayari alikuwa na kipaji na alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anaimba vizuri, kwamba hata ukimpigia live anaimba vizuri. Wengi wao wana shida ya kuimba live, lakini alikuwa yuko vizuri, anaweza kuimba live. Yeah.
Tumeona kifo ni kila mmoja kinaweza kumkuta, lakini imekuwa ghafla hivyo na bado watu walikuwa wakimhitaji. Labda hiki unaweza ukazungumziaje jamii nzima kuweza kujifunza lipi kupitia matukio ambayo kila siku yanatokea na lipi la kujiandaa?
Tujiandae kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa ambapo Mwenyezi Mungu atamtoa katika hii dunia. Kwa kikubwa tujiandae kwa sababu tuna imani, tuna dini zetu ambazo zote zinatuelekeza kuhusu masuala ya imani na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo tuishi katika maisha yetu, lakini kwamba tukimuishi Mwenyezi Mungu.
Na la mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya Maunda Zorro?
Nawapa pole. Nawapa pole sana.
Okay, asante. Tunaendelea mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, tunaendelea kupa matukio mbalimbali ambayo tuko hapa katika msiba kumwenzi marehemu Maunda Zorro, na leo ndo siku yake ya mwisho tukihitimisha na kuweza kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele.
Mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, bado tuko hapa Toangoma kuelekea safari yake ya mwisho ya msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro, lakini pia naendelea kuongea na watu, ndugu jamaa na marafiki walioweza kuhudhuria katika msiba huu. Hapa nakutana na kaka zangu hapa. Habari, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaka, tumeweza leo kushuhudia safari yake ya mwisho msanii huyu Maunda Zorro ambaye alikuwa msanii. Labda kwa kumzungumzia upande wako unapomfahamu, unamzungumziaje Maunda Zorro?
Kiukweli alikuwa mtu ambaye ni mtu mzuri kiukweli. Mimi binafsi nishawahi kufanya naye kazi, nilifanya naye filamu moja miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tumezoeana na alikuwa ni mtu mzuri kwa ujumla.
Tumeona hapa msiba huu umetugusa watu wengi kwa sababu ni kitu cha ghafla, japokuwa mauti kila mwanadamu ataonja. Labda kupelekea msiba huu, kuna kipi ambacho wote tumeweza kujifunza kuanzia wewe na pamoja na jamii nzima? Una lipi la kuambia au tunajiandaa vipi kuelekea safari zetu za mwisho?
Kikubwa ni kwamba tupendane, labda niwaambie hivyo kwamba tupendane kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua siku yako. Sisi tupo duniani lakini tupendane ili tuweze kuishi kwa upendo, kwa sababu huwezi kujua siku yako ya kuondoka duniani ni lini. Hivyo tu.
Labda la mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu?
Kiukweli nawapa pole sana na nawapa pole sana na nawaambia tuko pamoja mwanzo mwisho katika kipindi hichi kigumu. Yeah.
Asante. Lakini pia hapa pembeni na kakaangu naye, huyu ni msanii wa Bongo Movie, naye naweza kuzungumza naye. Salamu alaikum kaka Dum.
Alaikum salam.
Pole sana na msiba.
Asante.
Leo tuko hapa katika kuienzi safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro. Lakini Maunda Zorro alikuwa ni msanii ambaye aliweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali katika tasnia hii ya Bongo Flava. Labda kwa wewe unaweza ukamzungumziaje kiupande wako?
Na mimi siwezi kumzungumzia sana, lakini ni mtu ambaye tuko tunaheshimiana, lakini kaka yake nishafanya naye kazi sehemu tofauti tofauti, Baba Nazoro aisha kuigiza pia, lakini watu ambao baba yake nishafanya kuigiza naye pia, mzee Zahir Zorro. Kwa hiyo tulikuwa kama familia. Kwa hiyo sina mengi ya kumzungumzia tu, ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye anapenda watu, na ndio maana leo watu wengi wamejazana kwa ajili ya kumsindikiza siku yake ya mwisho.
La mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Mimi sana nachokuambia lazidi kuwaombea na kuwatia nguvu na kuwatia moyo, na ndio maana leo tuko hapa watu wote kuwatia moyo familia nzima na kumsindikiza ndugu yetu Maunda Zorro kwenye siku yake ya mwisho.
Labda neno lako la mwisho, una lipi la kuambia jamii ambayo inatuzunguka kila siku?
Na kikubwa tupendana, tujitokeze kwenye vitu vikubwa kama hivi vya kijamii. Tunaposikia mwenzetu anapata matatizo aina yote, sio kifo tu, hata tunaposikia anaumwa na jambo lolote tu, tunapenda kujitokeza kwa ushirikiano. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu.
Asante sana. Bado tuko hapa maeneo ya Toangoma tukiweza kuienzi safari yake ya mwisho marehemu huyu Maunda Zorro. Lakini hapa pembeni bado namuona niko na kaka yangu Kayumba. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Samahani kidogo. Leo tuko hapa kuienzi safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro. Labda Maunda Zorro alikuwa ni msanii wa Bongo Flava na aliweza kufanya kazi na watu wengi kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Labda kwa upande wako wewe ukiwa kama msanii mwenzie, unamzungumzaje marehemu Maunda Zorro?
Mimi Maunda Zorro ni dadangu. Ni mtu ambaye anafanya mziki, mimi bado nipo mdogo namwangalia mpaka nakuwa. So ni ameacha alama yake katika Bongo Flava. Hiyo inajulikana kwa sababu wasanii ni wachache sana ambao wanafanya vizuri wa kike. Kwa ni kama dada yetu hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, ndio hivyo. Yeah.
Tumeona marehemu Maunda Zorro ameacha alama nzuri katika tasnia hii ya Bongo Flava. Tumeona kazi zake nyingi ambazo ameziacha. Lakini katika hili, ikiwa kama mwanamuziki ambaye umefanya muziki wa aina moja na marehemu, labda kupitia yeye na mpaka safari yake ya mwisho, una lipi ambalo umejifunza katika kupitia yeye marehemu Maunda Zorro?
Kikubwa katika kujifunza katika msiba ni kwamba hatuwezi kuishi milele. Na ndio maana tuna viongozi wa dini wanatukumbusha katika kumcha Allah. Kwa ni hivyo tu, hicho ni kikubwa zaidi.
La mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Nawapa pole sana sana kwa msiba mzito. Yeah.
Asante sana. Bado tunaendelea kuchukua matukio katika msiba huu wa marehemu Maunda Zorro, lakini hapa pembeni niko na Asalamu alaikum kaka mkubwa. Maana umejificha nimekuona.
Kwema. Salama.
Pole salama, wewe pole sana.
Tunashukuru sana.
Ndio, tumekuona umehudhuria msiba huu wa marehemu Maunda Zorro. Labda kwa uchache, ukoje nayo vipi familia nzima ya marehemu Maunda Zorro? Ukoje nayo?
Mimi naomba tumalize alafu tuje tuzungumze vizuri.
Kidogo tu tunaongea labda kwa sababu tupo katika lambilambi na pia la kuipa pole familia kiujumla. Labda katika msiba huu una lipi la kuiambia familia kiujumla?
Kiukweli msiba unapotokea ni nyakati ngumu kwa kila mtu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu familia na watu wa karibu ili Mwenyezi Mungu awape wepesi kupita kwenye hichi kipindi kigumu.
Nashukuru sana. Asante, tunaendelea kuchukua matukio. Bado tunaendelea, tuko hapa Tuangoma makaburini tukiweza kuiaga na kumlaza hapa marehemu Maunda Zorro kupelekea safari yake ya mwisho. Lakini niko hapa na msanii wa Bongo Movie Kaka Dino. Asalamu alaykum.
I'm good. Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pole sana.
Nawe pole pia kwa sababu wanahabari na industry ya sanaa the same. It's okay, wote pole ya wote.
Asante. Tumekuja hapa leo kuienzi safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro, na lakini pia Maunda Zorro alikuwa ni yuko katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava na aliweza kufanya kazi. Labda kwa wewe upande wako unaweza ukamzungumziaje marehemu Maunda Zorro?
Maunda Zorro alikuwa kama ni dada yetu, dada kabisa, kwa sababu kwanza achana na mziki, alikuwa ni si familia ya mziki tu, alikuwa hadi kwenye familia ya filamu, kwa sababu alishai kufanya part of the scenes kwenye filamu tofauti tofauti za kwetu za Bongo Movie. Maunda Zorro naweza nikamwelezea alikuwa ni mwanamuziki mmoja ambaye ana upendo. Unajua watu wanasemaga kwamba tunaongeaga upendo wakati mtu amekufa, lakini hapana. Mimi Maunda Zorro nimeshakutana naye mara kwa mara. Hakuwa ni dada ambaye anajisikia. Alikuwa ni dada mmoja wa karibu na watu, akikuta sehemu akupiti, atakuita. Mimi nishakutana naye sana Tuangoma hapa maeneo ya petrol station. Akawa ananiita, tunasalimiana, tunapiga story. Juzi tu, haina hata haijafika hata wiki nilikutana naye tena hapa maeneo ya Tuangoma, kwa sababu huku mimi ni maeneo yangu. Kwa kweli ni tumepoteza msanii ambaye tutamkumbuka daima. Nani Banana Zorro amepoteza dada ambaye alikuwa na upendo kwake pia.
Labda tu katika kukua naye karibu marehemu, labda kwa enzi za uhai wake hivi karibuni, labda kuna kitu gani ambacho mliweza kuzungumza ambacho mpaka hivi ukikaa ukifikiria unasema la, nasikia uchungu kwa sababu tumeweza kuongea na tuliweza kupanga labda au hivi maisha 1 2 3, labda unaweza ukatuelezea kidogo.
Alishangaa tu tulipokutana siku moja maeneo ya Tuangoma, akaniuliza, "Hii wewe unafanya nini huko?" Nikamwambia mimi nakaa maeneo ya huko. Akasema, "Hey, tutafutane." Mimi niko huko nakaa nyuma tu hapo, akipita stand hivi, akawa amenielekeza bloko 11, akaniambia sema sasa unajua Tuangoma imekuwa kubwa sana, kwa hiyo na eneo limeshajaa sasa hivi watu wengi. Sasa akaniambia bana, tuwasiliane ili tuje tuonane, tupige story, tukae siku moja tupige story kama tuko huku, unajua tunataka tukae sehemu moja tu tunakutana kutana. Nikamwambia haina shida, kwa sababu mimi nafanya mazoezi Usagara Gym. Basi ipo siku moja na mimi nitakustua tukutane hapo maeneo tupige story. That's all. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka leo hatukukutana tena.
Labda ulipoisikia taarifa ya msiba, labda ulipokea vipi, kwa namna gani na ulikuwa wapi?
Nilishtuka. Nilikuwa home, nilishtuka kwa sababu tuna group la watu wa Kigamboni. Kuna mtu alirusha picha, nilivyoingia tu WhatsApp nikakutana na picha ya Maunda Zorro, RIP Maunda Zorro. Nikanishtua, nikasema RIP lini? Ngoja kwanza. Nikaanza kuscroll nikakutana na picha moja ana perform Norasco. Norasco iko hapo ni nani moja ya Kigamboni, club moja yetu hapo Kigamboni. Hapa watu ile wamecomment wanasema hii picha ni ya usiku wa leo tu ameperform, imekuwaje? Maunda Zorro amefariki kwa ajali ya masi. Hii ndio ikanishtua. Ila pia kwa sababu umeniuliza hili swali, nataka pia nitoe wito kwa serikali yetu hii ya wilaya ya Kigamboni manispaa, kama wana uwezo, kwa sababu hatuwezi kupunguza ajali, barabara tunaziharibu, lakini hakuna njia kupunguza ajali, lazima tuweke matuta. Hii njia yetu ya Kigamboni imekuwa na ajali nyingi sana, hasa za malori makubwa yanayobeba kokoto, yanayobeba mchanga. Tunaomba manispaa ya Kigamboni ilifanyie kazi kwa kuweka matuta kwenye hizi barabara, kwa sababu eneo alilofia marehemu ni eneo ambalo zikipita gari zinapita kwa mwendo wa kasi sana, Haswa haya malori haya usiku, iwe usiku iwe saa ngapi, anakimbia mwendo mkubwa sana. Tunaogopa hata watoto wetu kuwatoa wavuke barabara. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa manispaa kama wanaweza kulifanyia kazi, waweke matuta kwenye barabara yetu ili kupunguza mwendo wa haya malori. Yanatusumbua sana, yanaletisha ajali sana, watu wengi wanakufa. Sema akifa mtu maarufu kama hivi ndio mnajua, lakini akifa mtu wa kawaida hamwezi kujua. Lakini hii barabara inaua kila siku iendayo kwa Mungu. Ninavyokuambia hata hivi leo unaweza kukuta kuna ajali imetokea hata ya bodaboda ya nini, kwa sababu ya haya malori tu. Kwa hiyo tunaomba, nimepata hii nafasi pia naomba kutoa huo wito kwa manispaa Kigamboni iliangalie ili pia barabara hii waifanyie kazi. Imemwondoa mtu ambaye tunampenda, mshikaji wetu, rafiki yetu, dada yetu.
Labda la mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Mi napenda kuambia kwamba kwa kipindi hiki Mungu awasimamie. Kulia kupo, mara nyingi tunasema kulia muda mwingine ni kuendelea kujiumiza, lakini waendelee kumwombea marehemu. Napenda kuwaomba waendelee kumwombea marehemu kwa sababu marehemu ameacha watoto, ameacha familia. Maana yake wanachotakiwa sasa hivi sio kuendelea kulia, wanatakiwa kuendelea kusimama na familia yake, kuisupport, kuona wale watoto wanasoma, kuona wale watoto wanafikia malengo ya mama yao, na yeye alikuwa anafikiria afanye nini kwa baadaye. Ni hicho tu.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, tumeweza kuongea maneno mawili matatu na umeweza kumwongea alikuwa yuko vipi pamoja na marehemu, lakini pia bado tuko hapa kuelekea safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro, na tukiweza kukupa matukio mbalimbali kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi Mbezi TV Online. Tuko hapa tutakuhabarisha kila kinachojiri. Mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tuko hapa Toa Ngoma kupelekea msiba wa marehemu Maunda Zorro ambaye alikuwa msanii wa Bongo Flava, lakini bado tuko hapa tukiendelea kukupa matukio mbalimbali kwa ujana, ndugu jamaa na marafiki. Nakutana hapa na kakaangu Dr. Kumbuka. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana kaka.
Pole kwa sote, sote msiba wetu, pole kwa sote.
Tumeona leo tuko hapa kupelekea safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro. Labda kiufupi unaweza ukamzungumzia vipi marehemu Maunda Zorro kiujumla?
Na unapomzungumzia Maunda unamzungumzia mwanamuziki, sio msanii kama watu wanavyosema. Maunda ni mtu ambaye amelelewa kwenye kitovu cha mtu ambaye mwanamuziki, mtu ambaye anaimba, lakini pia mtu ambaye anapiga nini vyombo. Kwa Maunda ni mwanamuziki ambaye alikuwa na staili ya kipekee, lakini pia mwanamuziki ambaye aliweza kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na skendo ya aina yoyote. Ni mwanamuziki ambaye pia ana heshima maisha yake. Watu mpaka tumejaa watu wa ngoma huku, uje kuona Maunda akijimwamba kwa chochote. Kwa ni mtu ambaye baba yao Banana pamoja na Maunda walielewa, wakapewa misingi na hekima na taratibu za kuishi kwenye industry ya muziki. Na ndio maana unaona kila kitu leo mtu amewakimbilia. Hamna msanii wa Bongo Flava, hamna msanii wa comedy, watu wote leo tumefurika huku. Hamna watangazaji wa radio tofauti tofauti, watu huku kuhakikisha kwamba wanamsindikiza Maunda kwenye safari yake.
Lakini tukiendelea kuzungumza, kuna baadhi tumeona kuna tabia za wasanii au jamii kiujumla, kuna ile dhana ya kuwekeana mabifu, chuki zisizo sababu, lakini yote tukiwa tunasahau kwamba kuna kifo na vitu vingine. Labda hilo unaweza ukazungumziaje tukiwa kama msanii na kitovu cha jamii?
Hakuna jambo ambalo lisikuwa na mwanzo likaisha, eh? Alafu pia ni ushamba. Zamani ndio kwa mambo. Sasa hivi watu wanazikana, watu wanaambizana, nimekukwaza na kuambia mambo ya kununia nunia, ndugu yangu, maisha yaeleweki. Sasa shangaa mimi naondoka, unasema oh, marehemu kaondoka na kinyongo, sijaongea naye. Mtu amekukwaza, mface, mwambie bwana, nahisi 1 2 3 4 5. Muombe radhi. Umesikia mzee ametoa maneno mazuri sana, mzee mwenyewe, mzee Zorro ameongea maneno makubwa sana kwamba tusipoombeana swamahani, hamna mtu ambaye atahitaji kusamehe wewe. Samehe nafsini kwako, samehe duniani, wewe ndio ukasamehe akhera. Kwa hiyo tuzidi vinyongo, jirasi hazina msingi. Ndio maana unaona Maunda hakuwa na skendo aina yote, hakuwa gombana na mtu aina yote, hakuwa na ubaya na mtu yote. Ndio maana kila mtu mmoja kumzika huko. Dar es Salaam leo imezizima yote iko huko. Hakuna mtu jeshi kwamba mimi nauza futari, mimi nauza duka, mimi nauza losheni. Maunda kazikwa na madalali, matapeli, waongo, wambea, wazushi, wasengenyaji, vidunyu, wote huko huko. Kuhakikisha kwamba Maunda anafanya nini? Anazikwa.
Labda kwa kuongezea pia, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro katika kipindi hiki kigumu alichokuwa nacho?
Kubwa naombea heri na baraka, Mungu kwanza atie nguvu waweze kurecover, lakini pia nimpongeze Banana, ameweza kusimama kama mwanaume kuweza kumzika dada yake, ni kitu kizuri. Lakini pia familia, nikiwaambia haina zaidi ya kumwombea dua na kuombea fanaka, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Dua ndio natakiwa, sio kulia. Dua Mungu.
Tukipelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na dada yetu ametangulia, labda una neno lipi la kuiambia jamii kiujumla katika kutuhusia na kujiandaa na safari ya mwisho? Una lipi la kuiambia jamii?
Jamani, tumwacheni Mwenyezi Mungu, tumrudieni Mwenyezi Mungu. Zamani kwa tunaonaga wazee ndio wanakufa, vijana wanafanya nini? Wanabaki. Sasa hivi vijana ndio wanafariki, wazee wanabaki.
Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatuwezi kujua siku na saa yetu lini. Huwezi kujua, mi huenda you never know, saizi hapa nafanya interview na wewe, baadaye naweza kumbuka marehemu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Dunia inatuadaa, dunia imetutawala. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata makatazo yake, sawa vizuri, na kufuata yale ambayo ameamrisha tuyafanye. Leo tujitahidi sana jamani kutoa dhaka, tujitahidi sana kusaidia watu, tujitahidi sana. Na kama mwanadamu unataka kufanya amali zako njema, fanya kipindi bado hujafunika macho. Kesho na kesho kutwa hujafunika macho, kila mwanadamu utakuja muona kwamba hafai. Lakini kila mwanadamu atakusimulia vile anavyoweza, atakutafsiri anavyoweza. Lakini kubwa zaidi tumrejeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatuneemesha sana, ndio maana umekuta majanga mengi. Lakini Allah tunaona vizuri, tunampa makasiriko ambayo si wanadamu, hatupaswa hivyo. Alituambia tu mimi niombeni nami nitawapa. Kwa chochote kinapaswa kumuomba tumuombe yeye. Kwa tumrudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumrudieni Mwenyezi Mungu, tupendane, tuondoe vinyongo, tuendane roho dhaifu. Hicho ndio kitu cha kuambia.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tuko hapa Tuangoma kupelekea msiba wa aliyekuwa mwanamuziki wa Bongo Flava Maunda Zorro, na leo hii ndio siku yake ya mwisho ambayo tukiweza kumpumzisha hapa. Bado tunaendelea kuongea na wasanii, ndugu jamaa na marafiki walioweza kuhudhuria kwenye msiba huu. Bado niko hapa Mbezi Online TV, lakini nakutana na kaka Dani. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, pole sana.
Salama.
Tumeona umekuja hapa katika msiba huu wa marehemu Maunda Zorro kwenye, labda ukimzungumzia Maunda Zorro kwa upande wako unamzungumziaje?
Mimi Maunda Zorro namfahamu kama ni ndugu yangu, yani msanii mwenzangu hivyo.
Tumeona Maunda Zorro ametuacha wakati tunamhitaji, japokuwa kifo ni kila mwanadamu ataonja, lakini kupelekea msiba huu una lipi labda la kuongelea ama kujifunza au tujiandae vipi? Una lipi la kuiambia jamii kiujumla?
Kiujumla ndo hivyo, sinajua siku ya kifo hakuna nini taarifa, kifo inakuja ghafla. Hivyo tu Mungu atuongoze, atupe mwisho mwema, ndo hivyo tu kikubwa.
Labda lipi la kuongezea, una lipi la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Familia nzima ya marehemu, kati ya baba, watoto, mume, kaka, Mungu awape subira. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa subira, atawapa sahau.
Asante mpenzi mtazamaji, tukiweza kuzungumza hapo na kaka Dani, umeweza kumsikia akikwambia kwa kijumla tujiandae kulingana na safari, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kujua siku gani, saa gani na muda gani anaweza kutoka katika ulimwengu huu wa dunia. Bado tuko hapa Tuangoma makaburini tukiweza kuilaza roho ya marehemu aweze kupumzika siku yake ya mwisho, lakini niko hapa nakutana na wasanii tunaweza kuzungumza. Niko hapa na meneja na meneja wa mziki wa Bongo Flava, meneja maneno na Singeli pia meneja. Asalamu alaykum.
Salama mzima.
Mzima. Najua, hongera kwanza.
Asante.
Japokuwa si mahali pake. Pole.
Na asante.
Tuko hapa kuiaga safari yake ya mwisho marehemu Maunda Zorro. Labda kwa uchache tu una lipi la kumzungumzia marehemu Maunda Zorro?
Kikweli mara nyingi marehemu hazungumziwi. Tunachoweza kusema tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Aweze tu kuwalinda familia, kuwapa nguvu katika kipindi hiki kigumu, hasa kwa baba mzazi Banana Zorro, wifi yake ambaye kiukweli najua ni rafiki yake, pacha yake na ndugu wa karibu, mume wake, watoto pia kwa ujumla. Hili ni pigo kubwa kwa upande wao.
Labda la famili, kwa la mwisho kabisa una lipi la kuiongezea kwa familia ya marehemu?
Kikubwa ni kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu wawe na moyo wa ustamilivu, wazidi kupiga moyo konde. Hiki ni kipindi kigumu kweli kwa upande wao, lakini hata sisi ndugu jamaa na marafiki na familia ya mziki kwa ujumla tunawasupport kama familia yetu.
Asante sana meneja. Bado tuko hapa tunazungumzia. Asalamu alaykum kaka.
Waalaikum salam. Ehe.
Niko hapa na kaka yangu hapa. Tukiweza kupelekea safari ya mwisho ya marehemu Maunda Zorro, labda una lipi la kuiongelea au kuiambia familia ya marehemu?
Mimi familia naiambia kwamba isimlaumu mtu, isifikirie kujilaumu, kwa sababu najua mara nyingi baada ya msiba wa aina hii mtu anaanza kusema bwana, bora ningemchukua mimi, au bora asingeenda, au bora labda mimi sijafanya hichi, ama labda wakati mwingine naona kwamba Mungu amefanya hivi hajatoa na nini. Aone kwamba Mungu amefanya vile kwa sababu yeye anajua anachokifanya. Kwa hivyo waliweke tumaini lao kwa Mungu. Lakini la pili, moja kati ya kitu ambacho huwa kinatufanya tusilie jua linapozama ni kwa sababu tunajua kesho jua litatoka tena. Kwa hivyo sisi tunajua wote ni tupo katika nani za dini, na tunajua kabisa ya kwamba katika vitabu vya dini vinaeleza kwamba wote hao tunaowazika kesho tutawaona tena. Kwa hiyo kwa imani hiyo Sio vizuri kulia sana, lakini unalia kama binadamu, baadaye unamweka mikononi mwa Mungu na kujiweka vizuri.
Labda kwa mwisho una lipi la kuambia jamii nzima inatuzunguka?
Jamii nataka kuiambia kwamba maisha yako ambayo umeishi ni maisha ya kuanzia siku uliyozaliwa mpaka leo. Ehe. Maisha ya kuanzia kesho anajua Mungu. Umeona, na ndio maana dada yetu Maunda Helen alimzika rafiki yake, na alivyomaliza tu kumzika rafiki yake, baadaye kumbe naye alikuwa anaendea kwenye kifo chake, ila yeye hajui. Kwa hivyo hata wewe unaweza kuwa hujui. Kwa hiyo ni muda mzuri matukio kama haya kujitafakari. Kwa maisha yanayokuja, una nafasi gani, una kitu gani unachofanya, lakini pia unapata nafasi ya kutenda mema, tenda mema kwa watu na jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana. Yep.
Asante sana, nashukuru sana. Mungu akubariki. Bado tunaendelea, niko hapa pembeni pia namuona mzee wangu, baba yangu, mzee Chilo. Salamu alaikum baba.
Salamu.
Pole sana mzee.
Asante.
Tuko hapa katika msiba huu wa marehemu Maunda Zorro kuipelekea safari yake ya mwisho. Labda kwa kuiambia familia, una lipi la kuiambia familia wakati huu?
Mimi pia ni sehemu ya familia hiyo. Ni kwamba tufanye subira tu, tumwachie Mungu, tumuombee na turudishe uhusiano wetu kama kawaida.
Labda umesema wewe upo katika familia, labda kwenye familia wewe uko vipi, labda kwa faida ya watazamaji?
Zahoro yeye mama yake mimi namuita bibi. Bibi yangu kina Banana ni bibi yangu mimi pia upande wa mama yangu. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Labda tumeweza kuona msiba huu ndio umetokea na leo ndio tunaipelekea safari yake ya mwisho, lakini ni kitu ambacho kimetugusa wengi kwa sababu ni kitu cha hafla, japokuwa mauti kila mwanadamu atapitia. Labda kupitia hili unalipi kama mzazi, unalipi la kuiambia jamii kwa kujiandaa, ama lipi la kuiambia kutokana na hili ambalo limetokea, tujifunze kitu gani?
Tujifunze kwamba Mungu ni mwenye nguvu sana na tusimchezee Mungu. Wakati wote tuwe tayari kwa lolote lile anatuamsha Mungu. Turudini kwa Mungu. Tutakapokuwa karibu na Mungu, hata haya yakitokea tunajua la kumjibu. Ndio.
Asante sana, tunaendelea. Tunaendelea, tuko hapa nakutana na baba yangu hapa Steve Nyerere. Asalamu alaikum baba. Tuangalie kidogo. Wewe huyo. Kidogo tu. Tuko hapa kwenye msiba. Tuko hapa kwenye msiba baba. Steve, labda kwa uchache tu una lipi la kuiambia jamii, kitu gani cha kujifunza ama lipi ambalo wewe kama mkuu ama kiongozi ni mtu mkubwa kwenye tasnia hii na jamii nzima inakutegemea katika sanaa, una lipi la kulizungumzia?
Nilichopenda wasanii wameungana mbalimbali, Bongo Flava, Bongo Movie, Injili, wote kwa pamoja. Na hili lisifanywe kwa Maunda tu, hili lifanywe kwa kila mtu yoyote atakayepata na matatizo kama haya, basi tusiangalie kasoro zake, tusiangalie matendo yake, tutengeneze umoja wetu ambao unaweza ukatupa heshima. Hii leo Maunda kaenda kupumzika, lakini tumejenga heshima kubwa ya kushikamana na tusiache kushikamana kwa sababu hatuijui kesho. Asante.
Labda kwa kumalizia tu, una lipi la kuiambia familia nzima?
Pole. Pole mzee Zorro, pole familia.
Asante sana baba. Haya, tunaendelea, tupo hapa katika msiba huu tukichukulia msiba marehemu hapa. Salamu alaikum.
Hali yako?
Salama tu, pole sana baba.
Pole kwa wote.
Haya, tuko hapa kuipelekea safari yake ya mwisho Maunda Zorro. Labda una lipi la kuzungumza kukupa familia nzima kuipa pole?
Hii msiba sio wa familia, ni wa Kitanzania kwa kusema kweli, kwa sababu mchango wa Maunda tunaujua. Ni mdogo wetu, lakini kazi aliyoifanya ni kubwa, mpendwa na watu. Hata mimi ninapofanya kazi zangu alikuwa maskini anakuja, tunaimba wote. Yeah. Kwa hiyo ni msiba wetu wote.
Aha, labda kwa uchache tukisema baba, tusema marehemu, labda kwa jinsi ulivyomfahamu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Sijawahi kumuona akinuna, kwa hiyo siwezi kumuongelea. Mimi saa zote nikikutana naye anacheka, anatabasamu, hana gubu, anaishi na watu vizuri, na ndio maana unaona umati mkubwa. Kwa hiyo it means ni tabia yake.
Labda la mwisho, una lipi la kuiambia jamii nzima?
Tuishi kwa upendo tu jamani. Tuishi kwa upendo wa Tanzania wote, tusijali makabila, dini, mitandao tuitumie vizuri, tunufaishe.
Almaarufu jina gani mzee?
Babu wa TikTok.
Shukrani, najua ile nitaka usisitize kidogo. Shukrani sana, Mungu akubariki. Bado tunaendelea, tuko hapa msibani kuweza kuchukua matukio mbalimbali kuhusiana na msiba wa marehemu Maunda Zorro. Tuko hapa maeneo ya Tuangoma ambako mwili wake umeweza kuhifadhiwa leo hapa na kuweza kumuaga siku yake ya mwisho. Mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tuko hapa katika msiba huu wa marehemu Maunda Zorro, tupo Tuangoma kupelekea safari yake ya mwisho. Bado tuko tunaongea na wasanii, ndugu jamaa na marafiki, lakini hapa nimekutana na msanii wa Bongo Flava almaarufu kwa jina la Bosco. Salamu alaykum.
Wa salam.
Salama. Bosco, we ni mwanamuziki wa Bongo Flava na labda kwa ufahamu wako ukisema kumzungumzia marehemu Maunda Zorro, unamzungumziaje au unamfahamu vipi?
Maunda nafahamu kama dada yetu, dada wa tasnia nzima ya Bongo Flava. Ni dada yetu, ni dada wa kila mmoja ambaye yupo kwenye industry, kwenye entertainment ya muziki. Of course lazima tushow love na tufike kuonyesha upendo na kuaga pia ni ndugu yetu.
Bosco ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini katika tasnia hii ni bado ndo unachipukia kwa kasi zaidi katika kazi zako unazozifanya. Lakini kwa kuongelea tu katika tasnia hii, una lipi la kuwaambia wasanii, jamii kiujumla, kwa kujiandaa, tunajiandaaje kupelekea safari zetu za mwisho?
Of course, muziki tasnia ni majukumu ya kibinadamu ya kutafuta riziki na nini, lakini linapokuja swala la kifo, imani, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, binadamu yoyote mwenye imani na nafsi lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Lazima tufanye kazi tukiamini ipo siku na sisi tutampata dada yetu. Kwa lazima tuwe na hofu ya Mungu, lakini pia kwa ndugu zetu Waislamu, mimi ni Mkristo, kwa ndugu zetu Waislamu wanaamini msiba, kifo ni ibada. Kwa lazima tukumbuke kuwa tumeumbwa na tutarudi inshallah Mwenyezi Mungu wakati atakapoamua tumrudie pia.
Lipi la mwisho la kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Ni kuwa wajipe moyo, tupo nao, kuwaombea, kuwa nao karibu. Wamwombee pia Mwenyezi Mungu ampunguzie madhambi, lakini pia nao pia kujiweka sawa, sababu siku zipo. Yeah, of course.
Haya, asante. Tunaende. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona hapa tuko katika msiba huu na Harmonize ambaye aliweza kuhudhuria msiba huu, ndio hivyo anaondoka sehemu hii hapa ya msiba. Lakini pia kama ulivyoweza kuona wasanii, watu mashuhuri waliweza kuhudhuria msiba huu kama unavyoweza kuona hapo, Konde Gang, Harmonize pia alikuwepo katika msiba huu na muda huu ndio anaweza kuondoka maeneo haya hapa haya. Lakini tuliweza kupa matukio yote mbalimbali, tuliweza kuongea na marafiki, ndugu, na bado tunaendelea kukupa habari na kukuhabarisha kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi ili uweze kufahamu. Labda na hii kauli ya Diamond amesema kwamba tuzo zimesimamishwa kwa ajili yake, ili swala unalizungumziaje?
Ni mrongo, nimeshaambia ni mrongo, mnafiki anaenda kuchafua. Mimi nilikuwa kwenye tuzo za Kili Music Award na nilikuwa mratibu. Hakuna mwana sponsor yote ambaye alikataa kusponsor kwa sababu yake. Yeye alikuwa ameshindwa kwa vigezo, kwa sababu kila kitu alikuwa na copy, hana ubunifu mpya, alikuwa na copy. Kwa hiyo kilichotokea, yeye ni mrongo, ameenda kuchafua, na nimeshamwambia Salim Kikeke, nimemwandikia message, nimemwandikia na email kuwa wafute kauli yao alosema Diamond ni ya uongo na ya kinafiki, hata kutuchafua na kutugombanisha sisi. Asante sana mwandishi.
Haya, lakini pia kupelekea msiba huu, na una kipi pia cha kuongea katika familia nzima ya msiba huu wa Maunda Zorro?
Kikubwa tuwe nao karibu, wafiwa tuwe nao karibu. Wanasema msiba ni ukumbusho, ni mawaidha tosha. Kwa hiyo tuwe naye karibu familia, tukae nao watoto wameacha wadogo, kipindi hiki tuwashike, tujue tunawafariji kwa namna yoyote ile. Lakini tujue kikubwa, msiba ni mawaidha.
Labda kwa kuongezea, una kipi cha kuiambia tasnia, jamii nzima, tujiandae vipi kupelekea safari zetu za mwisho?
Tumrudie Mungu, atende mambo mema, wasiongee unafiki kama Mwambino akienda nje ya nchi anaongea unafiki, anapata dhambi. Watu waongee ukweli, usiongee urongo. Ukiongea urongo usiku ukitangulia mbele ya haki utachomwa. Kwa watu waongee ukweli.
Lakini pia tumeweza kuona kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, Bongo Flava, kuna baadhi hapo makundi makundi mabivu. Ili kwa wewe unalizungumzaje na unawaambiaje?
Waliokuja hapa wote wana upendo. Wenye bifu umeona wamekuja hapa. Uchafuni umeona hapa. Hawajaja, wale ndio wana makundi, lakini waliokuwepo hapa wote.
Una lipi sasa la kuambia wale ambao wenye makundi makubwa?
Ya nini? Sisi tunawatenga. Umeona wasanii wote wamehudhuria hapa, wote hawana upendo. Wale tunawatenga. Na tunawatenga. Nilikuwa na viongozi wengi hapa, tumewambia sasa huu ndio muda wa kuwatenga na tutawatenga. Wao watabaki wenyewe, haina haja kuongea nao, ni kuwatenga.
Unafikisha ujumbe gani kwa jamii nzima?
Kuambia tu tupendane. Siku hatujui siku wala saa. Ikifika siku yako, ikikukuta kokote kwa unatakiwa utende mema mengi. Umeona mimi nipo na nyiradi hapa, nafuta nyiradi tu. Kwa hiyo tutende mema, hilo ndio kubwa.
Asante. Mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, bado tuko hapa Tuangoma ndio kupelekea safari yake ya mwisho ya marehemu Maunda Zorro. Tukiweza kuongea, kuzungumza ndugu jamaa na marafiki, wasanii mbalimbali waliweza kumsindikiza safari yake ya mwisho Maunda Zorro. Lakini niko hapa na msanii hapa nikutana naye Kaposho Tumba, naye pia aliweza kuhudhuria msiba huo. Salamu alaikum.
Alaikum salaam, habari.
Salama, pole sana.
Asante.
Kaposho, tukimzungumzia ama ukimfahamu kwa kumfahamu marehemu Maunda Zorro, unamzungumziaje kwa kumfahamu kwako?
Maunda Zorro nimemfahamu tangu miaka ya 2015 16. Wakati huo nilikuwa katika bendi ya Twanga. Nakumbuka wakati huo tulikuwa tunapiga kwenye ukumbi wa Billicanas Club pale mjini. Maunda alikuwa hakosi kwenye show zetu, lakini sio Billicanas tu. Wakati huo Twanga tulikuwa na Bonanza, tulikuwa tunapiga pale Leaders Club. Jumamosi tulikuwa pale Mango Garden. Maunda alikuwa hakosi kunipigia simu, Kaposho leo mnapiga wapi? Namjulisha tunapiga sehemu fulani. Kwa hiyo Maunda alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Ukiachana na Banana pia ni rafiki yangu, lakini Maunda hasa hasa ndo aliyenifanya nimjue zaidi kaka yake, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho alikuja Billicanas Club akiwa na kaka yake. Tukawa tunaongea naye, akanitambulisha huyu ndo kakangu, nikamwambia namjua japokuwa sijawahi kukutana naye live. Lakini Maunda alikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kupenda makikikiki, haya mambo ya kijingajinga, haya mambo ya kitotototo. Maunda alikuwa ni mtu wa kujiheshimu. Maunda alikuwa ni mtu wa kupenda watu. Umeona, ndio maana msiba huu umetukusanyisha watu wengi wa aina tofauti tofauti. Kwenye mziki wa dance sisi tumepata pigo kwa sababu wasanii ambao wenzetu wa Bongo Movie, Bongo Flava huwaga ni kama wateja wetu. Kwa hiyo tumepoteza moja kati ya mashabiki kwenye mziki wa dance. Yeah, ni msanii lakini ni mmoja kati ya mashabiki pia. Kwa hiyo tumempoteza ambaye alikuwa ni rafiki yetu kwenye mziki wa dansi, ni ndugu yetu pia.
Labda la mwisho una lipi ya kuiambia familia nzima ya marehemu Maunda Zorro?
Nachoweza kuambia tumuombee tu kwanza ndugu yetu, lakini ndugu yao, ndugu wa marehemu hususan mzee Zahiri Zorro, Banana Zorro pamoja na mume wa marehemu pamoja na watoto, niwape pole sana. Kubwa tu tuendelee kumuombea mwenzetu, lakini kikubwa zaidi tuiangalie ile familia. Unajua Maunda ameacha watoto wadogo sana. Maunda na watoto wa Maunda wanahitaji kusomeshwa, wanahitaji wasome, wanahitaji wapate elimu. Kwa hiyo tusiwaache wale watoto katika njia panda wakibaki wakilia kwamba mama right angekuwa hapa tusingekuwa hapa. Tumezoea mara nyingi tukiona wasanii wakifariki tunahudhuria tu kwenye msiba kama hivi, lakini je, baada ya msiba inakuwaje? Tutafika kuwaona wale watoto? Hicho ndicho kinachotakiwa. Nimpe sana pole mume wa marehemu kwa sababu nimepata taarifa ni kwamba mwezi wa 7 ilikuwa bariki ndoa yao. Ni kama vile mtu najua ulikuwa na tonge mdomoni afu umenyang'anywa lile tonge. Kwa hiyo ndo mambo ya Mungu, nimpe pole sana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, leo hii tulikuwa tukuletea tukio zima la msiba huu wa aliyekuwa mwanamuziki wa Bongo Flava Maunda Zorro, tukiweza kukupa matukio yote kuanzia nyumbani kwa marehemu babake mzazi Maunda Zorro, lakini pia tuliweza kwenda nyumbani kwake alipokuwa akiishi Tuangoma, ambako pia tumemalizia kumpumzisha maeneo ya Tuangoma ambako alipokuwa akiishi. Na kukuletea kipindi hiki ni ite mimi Antizu, lakini pia kameramani wangu Kalala Visual. Karibu sana, niseme asante sana kwa vipindi vyetu vyote vinavyoendelea kupitia Mbezi Online TV, kipindi cha Fahamu Zaidi.